Nitaanza kwa kukatakata kitunguu, nitatengeneza cubes, alafu nitakuwa nakata kidogo kidogo. Kisha maliza tutatia chumvi, alafu tutaosha ili kupunguza ukali wa kitunguu. Kisha nitakuwa nakata hoho, nitakuwa nakata nyembamba nyembamba kama hivi kiurefu. Unaweza pia ukaikata nusu kama unapenda ziwe fupi. Utaendelea kukata hivyo hivyo, kisha utachanganyia kwenye vitunguu. Kisha maliza nitakuwa nakata tango, nitaanza kwanza kukata pembeni, alafu nitakuwa nakata baadhi ya sehemu. Kisha maliza kumenya kama hivi, nitakuwa nakata in cubes. Nitakata kwanza sehemu mbili, alafu tena nitakata katikati, alafu nitakuwa nakata kidogo kidogo, nyembamba nyembamba mpaka itakapoisha. Kisha nitakuwa nakata nyanya, nitaanza kwanza kutoa juu na chini, alafu nitakuwa nakata. Unaweza ukakata kama hivi au unaweza ukakata cubes kama ulivyokata kwenye tango, lakini mimi napendelea kukata hivi. Kwa hiyo utaendelea hivyo hivyo mpaka zote zitakapoisha. Alafu nitakuwa nakata carrot. Carrot nitakata cubes, nitakata kwanza katikati. Unaweza pia ukaisaga, lakini mimi nimependelea kukata kama hivi. Alafu utakuwa unakata vidogo vidogo mpaka yote itakapomalizika. Ukishamaliza kuchanganya kila kitu vizuri kama hivi, utaongezea chumvi, utachanganya. Nilisahau kusema pale mwanzo, nilitia ndimu wakati nimetia nyanya. Kwa hiyo utatia ndimu ya kutosha. Alafu utachanganya kila kitu. Pilipili unaweza kutumia pilipili ya unga au unaweza kutumia pilipili ya majani, ila mimi I prefer kutumia pilipili ya unga. Kwa hiyo nitatia kijiko kimoja. Nitatia kijiko kimoja cha pilipili ya unga, alafu nitachanganya kila kitu vizuri. Kachumbari yetu sasa iko tayari. Unaweza kuweka kwenye friji kama kwa masaa 5 kwa sababu ikipata baridi ndio inazidi kuwa nzuri, au unaweza ukaila hivi hivi pia haina shida. Kama unapenda recipe yangu, usisahau ku like, comment na kusubscribe kwenye channel yangu. Uniambie na wewe ukitengeneza imetokeaje kwenye comment section. Tukutane tena kwenye video inayokuja.